Kuja. Naomba kujiunga na nyinyi, na kama mkikubali nitawapa zawadi kubwa sana. Nitatoa kafara, na kafara yangu ya kwanza nitamtoa baba yangu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala,
Baba, kuna nini?
Wewe jalala saizi?
Ndiyo baba, nilikuwa najisomea. Mbona upige kelele usiku wote?
Halima yumo ndani?
Ndiyo, yupo amelala.
Yupo eh? Hebu kaa tuongee. Leo mwanangu, nimeota ndoto mbaya. Nimeota Halima anataka kuidhuru familia yake.
Baba, mbona siwaelewi? Mchana Halima umempiga na akasema kwamba atatuonesha. Atafanya kitu chochote ili tuweze kulia. Na wewe sasa hivi unasema umeota ndoto mbaya kuhusu yeye. Mbona siwaelewi, mnanichanganya.
Ni kweli huwezi kuelewa. Haya ni mambo mazito tena sana, lakini lolote ambalo litatokea katika haya niliyosema, bado mimi nitakuwa niko sawa. Kwa hiyo usijali mwanangu, nenda tukalale.
Sawa baba, nikutakie usiku mwema.
Nimesikia kwa babako ameanza kuniota. Kunipiga kidogo tu ameanza kuniota na ananiogopa. Na bado ataniota sana tu. Na babako si ana nini yule, sijui ana majini. Maana mtoto wangu hata sijalala. Nilikuwa nawaza nifanyie kitu gani. Lakini na pia amshukuru Mungu wake. Kakaa huko kalala sio kaoteshwa. Yaani kapita mule mule ambapo mimi nilikuwa nawaza. Yaani umwaka wa kwake bado. Yaani nataka nifanyie kitu, yaani nataka nimpe pigo kubwa ambalo hatakuja kusahau katika maisha yake yote. Na hatajuta kwa nini alinipiga.
Dada.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri, kila kitu najifanya unajua, ujulizo najibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, mimi navumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Shika baba mdogo.
Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Ba mdogo, kama nilivyokuambia, nilikuwa na vipengele vyangu, inabidi nivimalize. Kwa hiyo nikaamua niende huko huko, niishi huko huko kabisa, ili nifanye vitu vyangu nisibuguziwe na mtu yoyote.
Kipesile, unajua sasa hivi umezidi. Unajua umepitiliza. Mimi nilikuwa nakujua kwamba ni mtoto mbaya. Na nilikuwa najua kwamba una tabia nzuri. Nilikuwa najua kwamba wewe ni mtukutu sawa. Lakini sikujua kama ungeweza kufikia kiasi hiki. Sikujua kama ungeweza kufikia level hii Kipesile. Yaani mtoto unaamua unaondoka nyumbani siku tatu tena bila kutoa taarifa. Siku tatu Kipesile unaondoka. Na hujali wala nini. Utoi taarifa kujua kwamba uko wapi unafanya nini. Utoi taarifa. Unasema kwamba una mambo yako unashughulikia. Mambo gani? Sikujua. Wewe Kipesile unitakii mema, si ndio? Nataka mimi nifungwe. Nataka nifungwe nifie jela kwa pressure. Kwa sababu ni mtoto mdogo. Na unajua kabisa kwamba ulikabidhiwa kwangu nikulee. Lakini unaondoka kwangu. Unaenda kuishi nje siku tatu bila kutoa hata taarifa. Bila kuniambia kwamba uko wapi unafanya nini. Heri tu nikamatwe nifungwe. Unanikatisha tamaa Kipesile. Unanikatisha tamaa.
Umeniita?
Nimekuita mwanangu. Kaa kwenye kiti.
Nakusikia, ongea.
Mwanangu, nimekuita. Kuna jambo nataka tuongee. Na hasa linatokana na ile tukio la jana. Ni kweli nakubali nilikukwaza, mengi niliongea, nakubali. Lakini halikuwa lengo kwamba nikukashifu, nikutukane au nikudhalilishe. Mimi kama mzazi nitakuwa tayari wakati wote kuijenga familia yangu iwe imara. Sintokubali familia yangu iyumbe. Lakini pia ilikuwa ni hasira. Hasira kwa sababu wewe mwanangu, nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia au nilikupa maagizo ya mdogo wako umwangalie, kwa sababu hatujampatia chanjo. Sasa ukaenda tofauti na maagizo yangu. Mimi nikasirika sana, wakati najua kabisa kwamba yule mtoto akikamatwa na wale wachawi uwezekano wa kumuua ni mkubwa sana. Na uzembe huo aliosababisha nani? Dada yake ambaye ni wewe. Kwa hiyo nikajikuta ninakuwa na hasira nyingi sana. Sasa nilitegemea nikifanya yale yote, labda mwanangu utagundua kosa lako. Utagundua kosa lako na kujirudi au kuomba samani. Matokeo yake wewe unajenga tena uhasama, chuki, uadui, na uko tayari hata kuidhuru familia. Unaenda mbali sana. Familia huwa haziendi hivyo. Rudi nyuma ujirekebishe. Narudia tena, halikuwa lengo kukuangusha au kukudhalilisha. Lengo ni kukujenga ili uwe na mwelekeo, at least nijue nina mtoto imara, mtoto thabiti wa kujitambua. Inawezekana uliteleza sawa, lakini baada ya yale nataka nitegemea utajijenga. Lakini wewe umeingiza uadui. Eti mwanangu, umenielewa sijui? Walima.
Ah, nini? Nini sasa?
Niseme tu Kwa maamuzi yangu bado yako pale pale. Utaondoka. Na sio baadaye wala kesho. Ni sasa hivi. Ingia ndani. Kachukua vitu vyako weka kwenye begi. Alafu tutaongozana sasa hivi mguu wako mguu wangu hadi kituo cha polisi. Tukatoe taarifa kwamba umepatikana. Alafu baada ya hapo tunapanda gari. Naenda kukabidhi kwa mama yako kijijini kwenu. Chap.
Ah, nimekuelewa. Lakini haina haja ya kujali hao mapolisi wanaonitafuta wala kwenda kuripoti, kwa sababu hili ni jambo dogo sana kwangu.
Nini sasa? Alafu sikia nikwambie mzee. Huku tunapoendea unaenda kunichosha kabisa. Yaani unanichosha. Kwa sababu umeniita nimekuja hapa, nimesikiza mahubiri yako yote, umehubiri mwanzo mpaka mwisho. Nikaona haya maana yote ni upuuzi tu. Naondoka tena unaniita unataka nini sasa? Unataka nini? Alafu mbona kama vile unaanza kutetemeka? Unaniogopa eh? Nakuuliza unaniogopa? Utaniogopa sana na bado. Yaani nakwambia bado utaniogopa sana tu. Kwa sababu kama ungekuwa unajua yote haya, usingenipiga na kunidhalilisha vile, mara sijui siolewi, mara sijui na mdomo, mara hivi. Na ile ndoto yote jana usiku ni ukweli mtupu. Yaani ukweli mtupu kabisa na yani kwanza sina kabisa nia nzuri na wewe. Kuna kitu nataka nikufanyie. Na nahakikisha mtu yule ambaye umemtukana kumdhalilisha utakuja kumsujudia wewe mzee, nakwambia. Yaani nitakukomesha, utanyooka. Na hiyo kwangu itakuwa rahisi sana kwa sababu nakujua vizuri tu. Na naijua siri ya nguvu zako zote. Ni uvungu wa kiti.
Semaje? Wewe unajua nini kuhusu uvungu wa kiti changu?
I'm gonna be a winner.
Huo moto nilioutuma umeenda kituo cha polisi, umeenda kuchoma faili langu. Hivyo basi, au mapolisi wako hawatonitafuta tena. Alafu chingine ba mdogo, nilikuwa sijakumalizia stori yangu. Vile vitu vyangu nitakuwa nifanye nimalize, vimeshindikana. Yaani mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimefeli. Hivyo basi, napinga maamuzi yako. Sitaondoka tena. Nitabaki hapa hapa. Tena nitaishi na wewe.
Unasemaje Kipesile? Unasemaje? Hivi kwani unanichukulieje mimi? Unanichukulieje? Unafikiri mimi naogopa mazingaombwe yako haya? Unafikiri mimi naogopa kunini huko? Mimi sikuogopi sasa. Na hii nyumba ni ya kwangu. Mimi ndo nalipa kodi na kulisha na kunywesha na kufanyia kila kitu humu ndani. Na siogopi huo upumbavu wako. Na nishaamua kwamba sitaki tena kuendelea kuishi na wewe. Nishaamua kwamba nimechoka vituko vyako. Na maamuzi yangu mimi nishaamua kwamba uondoke. Unafikiri unaweza kubadilisha chochote? Huwezi kubadilisha chochote. Nifanye chochote, nitishe, lakini sitobadili maamuzi yangu. Jiandae na uondoke. Sitaki kuendelea kuishi kwangu mimi. Jamani.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala. Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, Zwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu wewe, una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri kila kitu.
Bwana ndugu yangu nisikize bwana. Nisikize kwa makini. Sijui unaelewa vizuri? Nisikize kwa makini bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe si umesema ndugu yako nini mwanao sio mtindo kubadilisha badilisha? Anaweza katoka mtu mwingine akawa mtu mwingine. Sasa mimi nataka nikukuaminisha kwamba mimi uongee naye hapa ni mzee Makurusa. Na sio mwanao. Huyu mzee Makurusa mwenyewe original. Baba, mimi hakuna kitu ambacho nakichukia katika maisha yangu kama uchawi. Sio, umeelewa? Na kama umefika hapo kwa sababu ndio kushauri masuala ya uchawi umenoa. Tafuta watu wengine huko wakusaidie. Lakini kuhusu mimi hapa eti mzee Makurusa nijifanye sio na mganga sio na nini nikupeleke, hicho kitu sahau. Sababu hapa zungumza wewe hapa sio story. Mimi napiga story kazi, si ndio? Lakini hii tu story. Sasa mimi nitoke katika story niingie katika true story. Mimi nitakuwa na kichaa, nitakuwa mwendawazimu.
Kwa hiyo mzee Makusa, basi tusiwe na maneno mengi. Wewe ulikuwa unapiga stori kazini kwamba unaweza kumdhibiti mchawi. Na mimi ndugu yako nimekuja unisaidie katika hili. Kwa hiyo wewe niambie unanisaidia au unisaidie?
Baba, mimi sifanyi mambo ya kipumbavu mimi. Mimi haya nilikuwa nayo yeye yanitosha. Mimi na mke wangu mke wangu mzuri, mke wangu kigoli. Haya pu pa pa mtoto kanizimisha na mwachana nani hapa? Au nani hata kanizunguke tu hapa? Baba, ukizungumza masuala ya uchawi, masuala zito. Umeelewa? Uchawi swala zito. Hiyo swala ya kijamii hilo, swala la serikali hilo. Sio umeelewa? Hilo swala zito. Mimi nichukue niweze kukushauri bwana hapa, twende hapa, twende hapa. Wanataka mimi nife. Na sasa mtoto wa wanawake anaweza kazalisha mtu mzima akanidondosha chini akajikuta niko juu ya bati huko nikafa huko nikamwacha mke wangu mzuri mzuri. Baba, mimi sitaki masuala ya uchawi hapa. Alafu mimi kama kitu ambacho kifua mimi napenda sifa. Yaani mimi bwana katika maisha yangu bwana mimi napenda sana sifa. Mimi nikikaa na watu nikiwa watu wanne watatu hawana kazi za kufanya, nimekaa na wanapiga piga story, mimi napiga mawe yangu pale. Lakini usije kabeba kichwani mwako sababu mimi nisibidi ni matatizo yangu nimpate mzee Makurusa. Hiyo umenoa. Mimi zile sifa tu. Haya zungumzia masuala ya uchawi. He?
Kwa hiyo niondoke.
Baba nenda. Ha? Mzee Makurusa ti mchawi, sio mwanangu mchawi. We bora ni nikafe kizembe.
Ba mdogo, afadhali umekuja. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Mimi naona ungefunga mdomo na ungeacha kunitangaza kwa watu wako kwamba mimi ni mchawi. Unanishangaa nimejuaje? Mimi najua kila kitu ba mdogo, na ninajua hadi ulipokuwepo. Hivyo basi, kuanzia hivi sasa natangaza maamuzi yangu. Ukimwambia mtu yoyote kwamba mimi ni mchawi, hata awe mamako mzazi, nitamuua. Karibu tule. Wali upo mwingi huko ndani, ila nikushauri, bora ununue mboga yako.
Hizi nyama usizile kwa sababu ni za kichwa cha binadamu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala.